Hivi ninapozungumza akili za wafalme wote zimegota. Corona ni Mungu anautambulisha ulimwengu kwamba kiburi cha ulimwengu kinakwenda kutingishwa na kimeshaanza kutingishwa. Lakini changamoto ya kiburi ni kwamba huwa hakisikii, hakitishiki. Kwa sababu mkuu wa kiburi, mwasisi wa kiburi haitaki kumpindua Mungu. Wewe unafikiri kwamba hiyo ni akili ya kawaida? Kiburi ni kitu kingine. Corona inatumiwa hivi sasa kama mojawapo ya tishio la kupandikiza hofu ulimwengu mzima ili kusalimu amri chini ya masharti ya wakuu wa ulimwengu. Kuna watu wanaitwa wakuu wa ulimwengu huu walioshikilia hatamu za uchumi wa ulimwengu huu, ambao ndio wanaofanya maamuzi na ndio wanao control ulimwengu chini ya mkuu wao Lucifer. Na dunia nzima imeisusa Tanzania, imeitenga rasmi Tanzania, na hilo ni tishio. Sasa nasema hivi, sihitaji kusema kama nabii, sihitaji kujikoki kama nabii. Nasema na haya maneno yatadumu, kuna wakati yatakumbukwa. Virus wa corona hakuzaliwa Tanzania, na kwa sababu virus wa corona hakuzaliwa Tanzania, hawezi kusurvive Tanzania. Tumetupiwa mikohozi na mimafua rasmi ili tumalize, na kwamba tutapewa chanjo. Hatuhitaji chanjo. Mungu ameiandaa Tanzania, ameitenga Tanzania, anataka kujidhihirisha hapa duniani. Mungu ana kituo kimoja. Nisikilize. Mungu duniani ana kituo kimoja duniani, kipande cha ardhi ambacho ndiko ubalozi wake wa mbinguni ulipo hapa duniani, Israeli, Mashariki ya Kati. Huo ndio ubalozi wa Mungu duniani. Lakini mwaka huu, kuanzia mwaka jana na mwaka huu, Mungu kaamua kuweka miguu yake Tanzania. Kwa hiyo mnaokohoa, wenye mafua, nataka nikuhakikishie kwa taarifa yako, unatakaswa, korona hutaisikia tena katika mwili wako. Wanatarajia tutakufa sana. Kwa taarifa ya ulimwengu, tutaishi sana. Subiri muone kwa macho. Hizo ndizo salamu zangu kwa ulimwengu.